يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم.
Ndugu zangu katika imani, naihusia nafsi yangu na nyinyi katika jambo zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika wale wenye kufanya hivyo ndio watakaofanikiwa katika maisha haya ya dunia na kesho akhera. Asa maudhui itakayoanza biidhnillahi alkarim kwenye halka inayokuja, tutaanza kuzungumzia ile tuhma, man humul khawariju, wale khawariju ni kina nani? Je, hal mujahiduna humul khawariju? Je, mujahiduna katika njia ya Allah tabaraka wa taala ni khawariju kama wanavyosema, au salafia damajia wasema hivyo, wakiwashtumu wana wachuoni wa mujahidin kwamba ni makhawariji. Kwa dhawabiti zipi za kielimu? Ndiyo halka inayokuja hiyo. Miongoni mwa shutuma ambazo mimi nashutumiwa za kijinga, sio za kiilmu, shutuma nayo shutumiwa mimi na jambo aliko katika Uislamu ni Qasim kuthibitisha kwamba mie nimemrithi mzee wangu kafirun katika mirathi, nimerithi, na ndio maana nakaa kwenye nyumba ya mzee wangu. Ningekuwa tusi langu mimi kama mvuta bangi, mfuga rasta langu mimi, wala haina shida, Allah atanjibia. Lakini hili inaingizwa katika dini, mambo ya mirathi. Namuuliza Kasim na wale Waswahili waliompelekea habari kujipendekeza kwake kwa vipesa, na wauliza ni nani aliyenirithisha mimi mali ya mzee wangu na nani alinigawia? Nilichukua ngapi katika ilmu ya mirath, ilmu alfaraid, ilmu alqawaid ambayo ina maani ulirthi, ina vizuizi vya kurithi. Nimerithi vipi? Au ni wasia gani waliuona kwa mzee wangu akanihusia mimi nipate hiyo mali? Mimi sijarithi. Mbwa katika majibu wa motoni, ndio navyotukana mimi, kwa sababu mimi nimenasibishwa kuwa ni kharijiyu, nisba ya khawarij kanipa mimi. Asa na mimi sitompa mtu nisba ya khawarij kwa sababu sijaiona kwao. Taielezea khawarij na nitaonyesha marajiu khawarij ni kina nani, alafu tuone natetea mujahidun. Allah aliyetutoa katika kufuru, sio baba zenu wametulingania katika Uislamu. Baba zenu wana kheri zao na wao. Sisi Allah tabaraka wa taala ametuingiza katika Uislamu. Hata nikikuelezea namna Allah aliponipa nuri ya Uislamu ni ajabu kwako, sio baba yako wala sio mama yako. Kwa hiyo huwezi kunitoa katika Uislamu kienyeji, mtoe bibi yako. Wewe utanitoaje katika Uislamu? Kaifa turidu an tukhrijani, vipi unataka unitoe mimi katika Uislamu? Man anta alladhi akhramani ni'mata alislam huwa Allah tabaraka wa taala. Aliyenipa ikram ya neema ya Uislamu ni Allah tabaraka wa taala, si mtu akanitoa. Kwa nini unitoe katika Uislamu? Tatetea haki yangu na mujahidin tawatetea na watapata nguvu, na ni taifatul mansura, ni kikundi ambacho hakitokwisha katu kwa bishara za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Iko hadithi ya Muawiya radhiyallahu anhu. Muawiya sitotaka kumwelezea sana. Muawiya ameshindana na Ali radhiyallahu anhu, kukatokea vita baina yao, harbu ya Siffin baina al-Ali wa Muawiya, wote ni masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mimi sina uwezo wa kumkosoa sahaba, na kama kuna makosa ntanyamaza mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wana radhi za Allah hawa, na Allah amesema radhiyallahu anhum wa radhu anhu. Allah tabaraka wa taala amewawia radhi masahaba, sio sisi, masahaba radhiyallahu anhum.
Na wao wamemuia radhi, wamemkubali Allah tabaraka wa taala. Mimi siwezi kukosoa, lakini ukitazama fikra aliyokuwa nayo Ali na Muawiya ni tofauti. Taelezea wiki ijayo insha Allah, na uone namna gani ahlu sunnati wal jamaa walivyojizuia kuwazungumza watu hawa. Na mimi sijawahi kuwazungumza, hakuna ushahidi wa kumshutumu Muawiya wala hakuna ushahidi wa kumshutumu Ali. Nimezuia ulimi wangu dhaifu, mimi sijafikia kiwango hicho, lakini nimenasibishwa na makhawarij, na makhawarij wana maneno dhidi ya Muawiya, wana maneno dhidi ya Ali. Lakini mtu kwa sababu amesema tu, watu wanamsikia anasema, anaona jambo jepesi sana kumtoa mtu katika manhaj, jambo jepesi. Yani kama mtu kaingia jana kwenye Uislamu basi atoke. Yani imekuwa mtu akiingia kwenye Uislamu ndio asumbuliwa na wale waliozaliwa kwenye Uislamu. Kwani hii dini mmeitoa kwa waliozaliwa kwenye Uislamu? Hii dini asili yake walioihami na kuipigania pasi na kuogopa ni walioingia katika Uislamu. Sisi twaujua ukafiri, na maneno haya na nukuu kwa Umar, anatia shaka kuona vitoto vinazaliwa katika wilayatul Islamia. Umar akiwa amiri almu'minin anatia shaka kuona watu wanaozaliwa katika Uislamu hawatotoa haki ya Uislamu. Kwa nini? Hawakukua katika jahilia, hawaelewi nini maana ya jahilia, wanaweza wakachanganya jahilia na neematul Islamia. Ametia shaka Umar. Imekuwa leo kuingia katika Uislamu nongwa bana. Babangu alikuwa kafiri, babangu akuwa Muislamu, still ni babangu. Allah hajataka nigeuze jina la mzee, litabaki hivyo hivyo, ni mzee wangu mimi. Allah tabaraka wa taala amezuia sisi, kuna dua nyingine atuombee wazee wetu. Hatusemi rabbi ighfir wali walidayya, mimi sisemi dua hiyo, nyinyi mwasema kwa wazee wenu. Haya wazee wamekukoseeni ninyi hawa, au ndio kutafuta sababu na si tuanze kuwatukana wazee wenu, tuingie katika makosa yenu ya kijahil? La, wallahi hatufanyi hivyo.